Mkoa wa Tanga ambao msimu ujao utawakilishwa tena na timu ya wagosi wa Kaya Coastal Union katika michuano ya ligi kuu ya VPL, wakiwa wanasubiri kuona michuano ya wanawake ya rede ambayo imekuwa kivutio kwa baadhi ya wakazi wa Tanga. Mariam Shedafa anatupa simulizi ya mchezo huo.
Mashindano hayo ya rede ambayo yalianza Februari 8 mwaka huu kwa mtindo wa ligi na kushirikisha timu 11 za viunga vya jiji la Tanga yatasaidia vijana kutambua fursa mbalimbali za kiuchumi na kuachana na michezo kama vigodoro ambayo haina faida kwao.
Ubunifu tuliouona kupitia hii rede competition, kumbe inaonyesha watu wanapenda sana vitu vyao, vitu vya kwao, na hivi vinaweza vikatupromote watu wa Tanga, tukatangaza kwamba kitu hiki ni cha kwetu. Kwa hiyo tutumie ubunifu wa namna hii kuibua vitu mbalimbali vilivyopo katika mitaa yetu ambavyo vinaweza kutusaidia kutuweka pamoja, kujenga umoja wetu, kujenga mshikamano na kuandaa vijana kuwa imara, wenye umoja, wenye nidhamu.
Lakini huko nyuma Tanga alikuwa tunaongoza kwa kusutana. Leo hakuna nafasi ya kusutana, watu wanashindana kwenye chupa katika rede. Hili kongamano lisiwe la mara moja kwa mwaka, liwe la mara kwa mara, kwa sababu vijana wanakutana, wanabadilishana mawazo na maisha yanaendelea, na Tanga ni raha.
Waandaaji wa mashindano hayo ambao ni kampuni ya Five Brothers Entertainment wamesema lengo la kuchagua mchezo huo wa rede ni kutokana na kusahaulika kwake kulikosababishwa na ukuaji wa teknolojia.
Zamani tulikuwa na michezo mingi ambayo kama kulikuwa na michezo ya ukuti ukuti, michezo ya kombolela, lakini ukiangalia kihistoria sasa hivi michezo ile yote haipo. Sisi kama kampuni ya Five Brothers tumeamua kwa dhati kurudisha michezo ya zamani. Michezo ya zamani kuirudisha na kuipa heshima na hadhi. Mwaka jana ndo alianza, mwaka 2017, lakini mwaka jana ilikuwa ni kama trial, lakini kwa mwaka huu ndo amekuwa na hamasa kubwa na mwitikio mkubwa, na hata ndio maana pia wadhamini wengi wameweza kujitokeza kuweza kuiunga mkono Rede Competition 2018.
Katika fainali ya mashindano hayo, timu ya Magomeni Sisters ndio iliyoibuka na ushindi na kupatiwa zawadi ya fedha taslim 120,000, kikombe, medali pamoja na kilo 25 za unga wa ngano kutoka kampuni ya Azam na mafuta ya kupikia lita 10, huku mshindi wa pili ambaye ni Mkwakwani Basket kupata shilingi 70,000, medali, ngano kilo 5 pamoja na mafuta lita 5. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.